Meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally leo akiwa visiwani Zanzibar ameongea na waandishi wa habari, lakini kama kawaida tambo za hapa na pale hazikosekani, ambapo Ahmed Ally amekuwa akiongea na waandishi wa habari. Hapa amemzungumzia Swalehe Karabaka ambaye jana ameng'ara ikiwa mechi yake ya kwanza, lakini pia amezungumza maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Singida Big Stars, na anasema kwamba wakiifunga tu Singida mechi dhidi ya APR wanaingia wakila mashokishoki.
Amefurahi, amekuwa star kwa dakika 24, na hiyo ndo raha ya kuwa Simba Sports Club. Yaani ameingia, amechukua mahali, amefunga, ameshakuwa star mkubwa. Sasa hivi dunia nzima inamzungumzia Salehe Karabaka. Amecheza JKU miaka mingi, watu walikuwa wamfahamu, lakini dakika, na hiyo ndo raha sasa ya kuambatana na watu wakubwa, yani instantly unafahamika. Sasa hiyo Saleh Karabaka, hiyo ni mashine ndogo ambayo tumeintroduce. Kuna hiyo mashine kubwa ambayo muda si mrefu tutaiachia. Hiyo ndo balaa kubwa kabisa, my brother. Hapana. Sisi haturudi nyuma, tunasonga mbele namna hii. Wakina Singida. Kesho tuna mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate. Ni mchezo mgumu kwa sababu ukicheza na watu ambao mnajuana mara nyingi mechi huwa ni ngumu. Na Singida ukiachilia mbali kuwa ni timu changa kwa maana ya umri wake, lakini ni timu kubwa kwa aina ya wachezaji ambao inawamiliki. Kwa hiyo playing against Singida is always a tough game, na ni ngumu kweli kweli kucheza na Singida. Na tumeona kwenye mechi zao mbili hizi ambazo wamecheza hapa wako very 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 tough. Ni mechi ngumu dhidi ya wao. Lakini yote kwa yote sisi kama Simba tumedhamiria kufanya vizuri katika mchezo huo. Hakuna namna yeyote Simba Sports Club anataka kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi alafu kizuizi eti akawa Singida Fountain Gate. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tutakutana naye kesho kwa ajili ya kumpelekea pumzi ya moto, tena pumzi ya moto wa volcano. Ni mechi ngumu, lakini lazima tukapambane kuhakikisha kwamba, kwa sababu tukishinda kesho manake tunakwenda hatua inayofuata. Hivi hatua inayofuata ni nini? Ni robo eh? Kuna robo tena. Zamani kwa ukitoka nusu. Sasa hizi kuna robo. Na kwa hiyo mechi ya kesho ni mechi ya kumpeleka mnyama robo finali. Tukishinda kesho manake mechi ya mwisho dhidi ya APR tunaingia pale uwanjani, tunatafuna mashokshok, wala hatuna wasiwasi, tunasubiri robo finali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaalika wanasimba. Mechi ya kesho ni mechi ya kimaamuzi kwa upande wetu. Ni mechi ya kutupeleka robo finali. Na robo finali tutapelekwa na wanasimba waliopo hapa visiwani Zanzibar. Na ni mechi nzuri. Jana tumeona, jana ndiyo mechi bora ya tangu mashindano yameanza. Jana ndiyo watu wameona mechi bora. Huko nyuma watu walikuwa wanapapasana papasana tu. Ay, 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 ay. Jana ndo tumeona mechi kweli kweli. Tumeona jana wanaume wa jeshi la kujenga uchumi wa Zanzibar pamoja na Simba Sports Club wakipapatuana hasa hasa, wanakuja tunakwenda tunawasabua, wanakuja wanakuja tunawaweka. Sasa kesho ni mechi nyingine tena ya watu kuenjoy, ni mechi nyingine tena ya watu na mimi niwapongeze tena Kamati ya Mapinduzi, wametuwekea timu ngumu ili watu waenjoy. Kwa hiyo kesho ni siku nyingine tena ya kuenjoy, unashinda alafu unaenjoy football. Karibuni sana.
Mpo Zanzibar, lakini kuna mtu akikanyaga waya itakuwaje? Mpo Zanzibar, kuna mtu akikanyaga waya itakuwaje?
Kwenye gawaya?
Kanyaga waya.
Sijakuelewa.
Mpo kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup, kuna timu ikikanyaga waya itakuwaje?
Sisi hatuihofii timu yoyote, na tunataka kucheza na timu. Kuna timu ngapi jumla? 10 na ngapi? 12.
12.
Yaani sisi hata wangeamua tukacheza na timu zote 12, we are ready. Yaani tungeanza na JKU, sijui Chamchama, sijui nani na nani. Oh, sisi tuko tayari kucheza nao kwa sababu timu zote ambazo ziko hapa visiwani Zanzibar, timu zote ni underdog kwa Simba Sports. Timu zote ambazo ziko hapa.
Sababu sisi ni wa saba kwa ubora bara, na walobaki wengine hata kwenye rekodi za CAF hawapo. Kwa sisi tuko tayari kucheza na kila mtu, yani hatuna, yani tungecheza kwa mfumo wa ligi kwa mfano, unacheza na huyu, unacheza na huyu, alafu mwenye pointi nyingi anachukua na kuwa bingwa. Sisi tuko tayari kwa mtindo wowote, na tungetamani kucheza na kila mtu ili tukichukua ubingwa sisi sema sisi tungekuwa naye kundi moja asingevuka. Tunatamani kucheza na kila mtu. Tumalize leo ni masuala ya utalii.